Usisahau kusubscribe, like na comment.
Karibu ndugu mtazamaji wa Living Water FM, Living Water YouTube channel na Living Water TV. Tuko hapa studio za Living Water. Kwa majina yangu ninaitwa Suleiman Boko, ni mkurugenzi mtendaji wa Gecko Company Limited, kampuni inayoshughulika na masuala ya kilimo, na tuko hapa kwa ajili ya kuletea makala maalum kwa kipindi maalum. Kipindi chetu kitafahamika kwa jina la Ujasiria Kilimo. Kipindi cha Mjasilia Kilimo kitaleta makala nyingi zinazohusu kilimo. Na ni maeneo gani basi ambayo tutakueleza? Moja, tutakueleza ni namna gani ambavyo unaweza ukatoka mtaji sifuri kwenda kuwa bilionea. Namna gani unaweza kutoka kwenye kilimo adhabu kwenda kwenye kilimo dhahabu. Watu wengi wamezoea kusema umeshindwa masomo, basi kashike jembe ulime. Umekuja mjini na jembe, basi utalima lami. Hii inaashiria kwamba kilimo kimeonekana ni adhabu. Sasa sisi tutakwenda na wewe kipindi kwa kipindi, hatua kwa hatua, kutoka makala moja hadi nyingine, tukikueleza ni namna gani kilimo kinaweza kuwa dhahabu badala ya kuwa adhabu. Na kwa kuanzia tu tutazungumza mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, tutazungumza kilimo cha mchaichai. Utashangaa kidogo, mchaichai ule unaojua wewe, mchaichai wa majani. Na tutazungumza hii kwa kina, ni namna gani mchaichai unaweza kukutoa kiuchumi, namna gani mchaichai unaweza kukutibu kiafya. Lakini pia tutazungumza kuhusiana na zao la alfa alfa. Haya ni mazao makubwa duniani na yanafanya vizuri sana. Na namna gani basi utafanya alfa alfa kuwa kilimo chako cha kiuchumi na kitakutoa kutoka kwenye adhabu kwenda kwenye dhahabu. Lakini vile vile tutakueleza ni nyakati gani unaweza ukalima, ukauza na ukalishika soko lako bila mtu mwingine kukuingilia. Hata kama atauza shilingi 10 wakati unauza shilingi 200, bado watu watakukimbilia wewe. Tutahakikisha katika makala hii tunajibu changamoto za mtaji, tunajibu changamoto za teknolojia, lakini pia tutajibu changamoto za vibarua mashambani. Mimi najua huwa vibarua wanawakimbia sana na kuwatia hasara mno, lakini kupitia kipindi chetu utafahamu ni namna gani unaweza kukaa na kibarua shambani kwako mwanzo mpaka mwisho wa mavuno. Lakini pia tutakujibu changamoto ya masoko. Je, unalima nini? Soko liko wapi? Mimi ni Suleiman Boko, pamoja nami nimeambatana na mwenzangu anaitwa Euphrasia Kazoba, atakueleza kwa kina hapo baadaye yeye ni nani na anafanya nini katika taasisi yetu. Yeye ni mtaalamu gani na anawajibika katika masuala gani kwenye taasisi yetu, na kwa nini niko naye hapa, atajieleza vizuri. Ila twende kidogo nikuelezee kidogo sana kuhusiana na zao la mchaichai. Mchaichai uko wa aina sita, ingawaje nyinyi ambao mnaupanda mashambani, ambao mnaulima kwenye majumba yenu, inawezekana msiufahamu, lakini kitaalamu mchaichai uko wa aina sita. Na mchaichai huu wa aina sita tunaulima kwa ajili ya kupata mafuta. Najua ni habari mpya kwako. Yapo mafuta ya mchaichai ambayo ni tiba halisi kabisa, tiba ya asili, tiba isiyokuwa na kemikali katika magonjwa yote ya mfumo wa neva. Ukizungumza habari ya kustroke, ukizungumza habari ya kuchoka, ukizungumza habari ya uchovu, hii yote inatibu magonjwa ya namna hiyo. Lakini pia inatibu magonjwa ya mfumo wa fahamu. Huu ni mchaichai kwenye eneo la tiba. Lakini kiuchumi, ekari moja ya mchaichai inaweza kukupa wastani wa 1,700,000 mpaka 2,700,000 kwa mwezi, ambacho ni kipato cha mtu aliyeajiriwa, tena nafasi ya juu sana katika taasisi mbalimbali za ajira. Hivyo tutakujibu namna gani utainvest kwenye mchaichai na namna gani utatoka kupitia mchaichai. Lakini pia tutazungumza habari nzima ya mazao ya matunda. Unajua kwamba papai ganda lake ni tiba na linahitajika sana kwa ajili ya kutengeneza madawa mbalimbali. Unajua kwamba papai lenyewe ni tunda, unakula, unatupa ganda, unatupa mbegu. Mbegu unajua zinafanya nini? Tutaongea katika kipindi chetu hiki cha Mjasilia Kilimo. Mjasilia Kilimo ni kipindi ambacho kitaanza hivi karibuni. Na kwa nini leo unatuangalia kutokea hapa studio? Unatuangalia kutoka studio kwa sababu tumekuja kukutambulisha. Tumekuja kukutambulisha wewe mtazamaji kwamba usiondoke Living Water. Kwa nini usiondoke Living Water? Kutakuwa na makala maalum itakayokujibu changamoto za mtaji, changamoto za soko, changamoto za vibarua, changamoto za teknolojia katika kuendea kilimo. Lakini nisiseme mengi, yupo mwenzangu hapa upande wa ufugaji, maana kilimo kiko aina mbili. Kilimo kipo katika eneo la ufugaji na kilimo kipo eneo la mazao. Eneo la mazao yanayolimwa mashambani kitaalamu inaitwa farming.
Kuna farming na kuna keeping, animal keeping ambao kuna poultry, kuna cattle na wengineo. Sasa mwenzangu niongozana naye Euphrasia Kazoba, karibu sana. Ueleze watazamaji kidogo angalau unafanya nini na watarajia nini kutoka kwako. Karibu.
Asante kakangu Boko, mtaalamu ambaye kabisa umenifanya niweze kuwepo mahali hapa. Kama alivyonitambulisha kabisa, jina langu naitwa Euphrasia Kazoba. Ni mtaalamu ambaye kabisa nimebobea katika masuala ya ufugaji. Nikiwa kama mtaalamu pia ni mwalimu mfundishaji ambaye napenda nikuelimishe wewe mtazamaji ambaye uko leo, kwa leo hii umeweza kufungua channel hii ya Living Water, ambako ni kwamba napenda nikufahamishe kwamba unaweza ukapata utaalamu mzuri kabisa kama utafuatilia chaneli zetu au chaneli hii, kwamba unaweza ukatoka kutoka kuweza kufuga ufugaji kwa kuanza na mtaji mdogo. Ina maana kwamba una uwezo wa kuanza na kuku watano, jogoo mmoja na mitetea minne, ambako ndani ya mwaka mmoja una uwezo kupata zaidi ya kuku 300. Utazipataje? Basi ni jinsi utakavyoweza kufanya ufuatiliaji wa jinsi gani utafuga kiutaalamu. Lakini pia tumezoea ufugaji kwamba tunatumia madawa, lakini utakwenda kupata elimu ya jinsi gani utaweza kufuga bila kutumia madawa. Yaani kutumia madawa imekuwa ni changamoto, kila mmoja akifuga anasema nafuga dawa hii, kuku inaumwa inaumwa. Sasa kumbe ukifuatia channel hii utajifunza jinsi gani utaweza kufuga pasipo kutumia madawa. Kwa lugha rahisi kabisa, ni lugha ambayo ni ya kitaalamu na ambayo ni laini, ambayo utaifanya wewe kivitendo. Nimekuwa ni mtaalamu ambaye nimefanya kwa matendo na vile vile nina elimu ya kutosha ya kuweza kuelimisha kwamba wewe ambao unalia kwamba uchumi umekuwa ni wa shida, hebu anza na mtaji mdogo, kuku watano. Ndani ya kuku watano, jogoo mmoja, mitetea minne. Nitakuelimisha kwamba utaweza kupataje kuku 300 kwa muda wa mwaka mmoja, au ndani ya miezi 6 upate kuku 150. Utawezaje kupata? Fuatilia kipindi hiki. Napenda pia nikufahamishe kwamba mtaalamu huyu aliyemaliza kuongea, mimi ni mama ambaye najishughulisha na kilimo cha mchaichai. Jinsi gani nimeweza kufaidika, nimeanza vipi kwa kutoka mtaji sifuri na sasa natarajia kuwa bilionea. Utakwenda kwa kupitia channel hii utaenda kuona kwamba hebu tuanze tuthubutu. Tufanye ufuatiliaji wa elimu hii juu ya kilimo, ujasiri wa kilimo, na kutokana na hiyo utakuwa kwenda kuwa bilionea. Usilie kwamba kuna shida. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayo, tunakuletea wewe ambaye uko tayari kwa ajili ya kutusikiliza. Karibu.
Ndio ndugu mtazamaji, nafikiri umemsikia kwa kina. Kampuni yetu ya Global Green Economy Company Limited au GECO Limited ni kampuni ambayo inawalea wafugaji wadogo, inawalea wakulima wadogo kwa kuwapatia teknolojia, mbinu, mitaji ili iweze kushindana na soko. Je, unajua kwamba soko letu la ndani mayai pamoja na kuku bado ni changamoto? Utajibiwaje? Utajibiwa, fuatana nami kupitia Mama Kazoba ambaye atakueleza hatua kwa hatua. Lakini je, unajua kwamba kilimo sasa unaweza ukapunguza nusu ya siku katika kilimo? Yaani kama unalima kwa siku 75, utarajie kulima ndani ya siku 38 na ukapata mazao. Yote haya utayapata kupitia Living Water FM, Living Water YouTube na Living Water TV. Usisahau kusubscribe hapo chini. Angalia hapo chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, subscribe hapo. Lakini pia usisahau kualika wengine, ikiwezekana share basi. Unajua usibanie peke yako uchumi. Ukishajua kitu kizuri kula na mwenzio.
Kweli.
Share ujumbe huu kwa watu mbalimbali, lakini ikiwezekana zaidi subscribe ili upate taarifa zetu kila wakati ambapo tunaingiza. Utapata kengele au alama yoyote itakayokufahamisha kwamba sasa watu wa ujasiriamali kilimo wako hewani. Lakini pia usisahau kututafuta. Unaweza kutafuta kupitia namba zetu za simu ambayo ni 0768 25 96 63. Unaweza kutafuta kupitia 0768 25 96 63.
Na pia unaweza ukanipata mimi ambaye ni mama mbobeaji, mama mtaalamu, mama mjasiriamali kilimo, mama mwalimu ambaye anaweza kukutoa kutoka kuku watano ukawa mfugaji mkubwa kwa kupitia namba 0754 293286, kupitia namba 0754 29 32 86.
Keep on watching. Usisahau kusubscribe. Asante.